Kienda branch inaonekana ndio inakaa karibu na mimi. Branch inawika kuwika usiku na mchana, na watu wamekuja kuniletea maneno mami, uende kabisa, uende enda kabisa, Yesu ataleta watu wakwenda wanatoka na wakuingia wanaingia. Wewe wakwenda enda, wakuingia waingie. Utanikalia na utaniharibu roho na utanichezea. Umerudisha urogi ile ulikuwa nayo, kwenda urudishie kwingi.
Mami, nashukuru ukisema tuende tuone kazi yako. Ukweli mami unafanya kazi.
Natakanga waende kabla hajaniroga aenda aone, kabla hajaniongea aenda aone, kabla hajaringa aenda aone. Angalia mimi tangu Yesu anibariki, mali yangu sijawahi kula na yeye, hata pesa yangu sijawahi kula wengine, hata kama ni mafuta chukua yote inaenda kwa nyumba, hata mtoto wangu akuli. Sadaka yenu mkitoa na ipeana mkio yote amwezi ona. Shauri ya Mungu wa mami. Mimi nitawapamba, lakini msipambe roho. Yesu akutangulie. Kuitwa tu wa mami, saa hii hakuna hiyo. Uende kabisa mami, mtoto uende. Uende urudi kanisa ile ulikuwa. Maanake umerudi umevaa ile ulikuwa nao, sasa umevaa adabu. Uvalie hiyo. Yerusalemu ndio kanisa kimbilio la watu. Kanisa zote imani yao imeanguka kwa choo. Hata unaona mwingine sasa anakataa kuhubiri, anang'ang'ana na pembe kwa bega. Unaona? Anamwaga wewe sijui anamwagia nini wa mama. Na ubiri ni ndugu. Fanya kando. Niambia navalisha hii mavazi. Iende ifunge ile shetani. Ikafunga. Mpaka sasa hivi naenda vizuri. Unang'ara na watu wakasema ukiona umewavalisha hivi na wametoka na mimi haijaisha, maandamano imenyamaza. Kwambia itakuanga juu juu. Siku mtaona nikihama, ujue kweli. Na ukiona nakwambia kaa, tuko sawa. Mungu wangu, Mungu hawezi kubali mnabii yako na watoto wa mnabii wa Mungu. Mimi ni watoto wa mnabii. Nashukuru mama wangu, mtoto wangu. Wazungu ni ameenda wapi? Uliona kasi ile nafaa kuibiwa kweli? Ukiniibia nakufa.
Bwana asifiwe watoto wa mami. Bwana asifiwe tena.
Sifai kuibiwa.
Nashukuru mami kwa kazi kubwa ambayo anafanya. Anawainua wanyonge, mtu ambaye yuko chini sana, anampa jina na anabadilisha historia yake. Bwana asifiwe sana. Mimi nitaanzia safari yangu hapa. Kwanza mami alinipa discipline kali kabla niondoke. Akasema kwamba vile nilikuwa nimevaa tu hii viatu tunaita tukutuku. Akasema hakuna cha kurudi kwa nyumba na safari inaanza.
Si ndio? Mimi nakwambia uende matanga ya mwingine, unaniambia uende ujipambe na yangu kipamba kienda moja.
Na kweli
Unaniambia nini? Utaenda hivyo. Nilimwambia utaenda hivyo, miguu hiyo chini sitaki kujua. Moja hajafaa. Hajakuwa na wewe nimekutuma. Wewe ndio unabeba nguo ile naenda kuvalishwa marehemu. Na kila kitu. Mimi nakuja nyuma. Unaniambia hujafaa, hujafanya nini? Wacha nikuitie polisi. Unaenda hivyo. Wajua wewe ndio shetani yule anakaanga na hilo.
kwa hivyo nilienda hivyo kienyeji, lakini nikajua kwamba mwambie nitaitoa.
Wapi hiyo viatu? Alienda hivyo. Ndio mama.
Nilienda hivyo, mami alisema kwamba nithubutu niende kwa nyumba basi tukutane tena.
Ndani.
Kwa hivyo nilienda tukafika kule. Watoto wa mami, vile mnasikia mambo ya mawe, tangu mimi nianze kusafiri, safari zangu nyingi zilikuwa za sehemu za Bunyore. Nikafikiri Bunyore ndio kuna mawe.
No.
Nilikuta ile sehemu tulienda ndio kuna mawe. Unaenda hapa lakini huwezi pita hivi. Utazunguka hivi tena uende uteremke mtoni ndio utafute utafute ndio ukuje hapa mahali tunakuja. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo mami amepenyeza mpaka akaenda kumtoa mtu ambaye alikuwa katika shimo, akaenda kumweka wazi na kumweka mahali pazuri. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo huyu mtoto wa mami amesindikizwa na heshima ambayo
Unasikia mashule yote ilipandishwa ile milima na maprincipo wote. Mami aenda peane maombi, watoto wasome nchi, walimu wawe na amani, watu wote waliishia kule. Alafu Kani mtu akusalamii, unataka kunipaka uchafu pole, utatoka
Kwa hivyo watu walijaa boma hiyo. Kwa hiyo mawe, compound yenyewe ni ndogo, lakini kwa sababu ya mawe na imepanua uwanja. Walikuwa watu 7 8 wanakaa kwa nyumba moja, wengine wanakaa kule, wengine. So kila mtu aliona, alishuhudia kile kiliendelea, na walikaa pale mpaka tukamaliza mkutano wote. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo sifa ya mami inaenea sehemu zile, anajua kwamba kuna watu, kuna kitu kimevunwa pale.
Natoa wanyonge. Huyu mtoto wa mtu anakuacha toka hapa kwenda Nyauru, wanamuuliza unaacha tu kanisa unaenda huko yote hadi Jerusalem. Lakini waliona jana, jana ndio waliona kumbe iko na waliona anaenda kwa maana.
Hata nikimalizia, kuna mtu nilikutana naye tukimaliza, kama tumemaliza mkutano, akasema kwamba yeye amekaa sehemu hizi za Nairobi tangu mwaka wa 90, amekuja kutoka 2002. Akasema kwamba nilikuwa naona hii kanisa, nilikuwa naona matendo yake ndio, lakini kwa sababu ya kupuuza, kumbe nilikuwa napoteza kitu ya maana. Hii matanga imenifundisha kwamba kumbe nilipoteza. Angejua angeingia mapema, mtu wa nje tu alisema hivyo. Kwa hivyo mami, wengine wanapotea kwa kutojua. Nasema angetambua Jerusalem mapema kufuatana na vile vitendo ameona kwa yale matanga. Mtu badala wakati amefiwa kwa makanisa mengine ni wakati ambapo anapata hasara, lakini huyu ameona kwamba imekuwa ni faida, maana yeye hajatoa chochote kutoka mfuko yake, lakini watu wamekuja, mami amebeba mzigo yote, amemfanyia shughuli kama amekaa. Kwa hivyo watoto wa mami tumepata na tumepokea kwa mkono, tumepokea kwa mikono yote.
Amepandishiwa mwili kwa mawe juu. Wale walikuwa wanasema atafika bila sanduku, ataweka magogo, milima atapanda na nani? Nilijua hata niliwaambia muende haraka.
Bwana asifiwe watoto wa mami. Asifiwe tena. Sasa nakemea watoto wa mami washindwe. Kwa jina la Yesu washindwe. Tunaombea mami, mami ubarikiwe wewe. Tulishindwa kupanda mlima mami, tunaona tutembee na mikono ama tufanye nini. Mami ilikuwa ngumu. Lakini tulijikaza. Tulikuwa naambia mama Saki tujikaze mlima. Mami tulikuwa nyuma nyuma. Lakini tulifika mami. Mami hakuna chochote huko, ni mawe.
Mpaka mama Saki anatembea na magoti, anaenda na matako, ajikuta na matako.
Mami ilikuwa ngumu sana, tunakuombea hakuna chochote huko. Mami anafanya kazi ngumu sana, watoto wa mami. Kuna watu wengine, kuna sehemu mawe inasinda, yaani hakuna nyumba inawekwa kwa mawe kabisa, hakuna pa kulima, sijui wanatoa maji wapi, lakini Mungu mami anafanya kazi, watu wanatoka mbali, watoto wa mami. Tunafikiri sehemu zingine ati zinatosana, hazitosani.
Wanamaliza wiki bila kuona maji, na akienda kulete maji atamaliza wiki mbili
Ndio mami. Ndio mami, ai ilikuwa ngumu mami, hata watu walitamani kanisa yetu kabisa mami.
kama Ukambani
Ilikuwa ni furaha na shangwe. Mami, asante kwa kazi yako njema. Wale wanatafuta mami, eli muwache, hamjui kazi ile mnaenda kufanya, hata mkipewa hamutafanya.
utakufa.
Mami wakufe kwa jina la Yesu, wakufe. Eli mami, tuenda tujionee sehemu zingine vile ziko mami, vile watu wanateseka, sijui watoto huko vile wanasoma, vile wanakula. Mami, hata ni ngumu kuona hawana chochote.
Na sisi zimejaa kwa hiyo mawe, nyoka kama ile ya na meza mtu round huko ndio zimejenga,
Ndio mami, ni milima tu ya mawe.
inakupitia tu na hasira.
Asante mami.
Amen. Simameni nirudishie mtu jirani kwa huko amekuja asubuhi, amefika jana, nilifika saa 8 kamili, watu waende ilikuwa safari. Nashukuru kama branchi zote turudishia shukrani Baba, tulikuwa na matanga, tumekumbuka Mungu wetu. Watoto wamerudi leo, wamerudi na baraka. Jirani ya huko ishindwe, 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 washindwe, washindwe, wanifungulie njia nifanyie kazi yako, na adui wote washindwe.
Aliiba mtoto wangu.
Ndio.
Kwa sikubali anijibu mazuri kwa mabaya kwa mazuri nilimfanyia. Mimi najua utafungua njia, mtoto atapatikana.
Ndio.
Usiwache wanichekelee, wanichafue kupita kiasi.
Ndio. Ndio.
Margaret Njoki Muiruri namkemea katika jina la Yesu. Yesu mtoe.
Toe.
Mtoe kwa sababu Yesu alinituma. Hakuja kunichezea, wache mimi nifanye kazi yangu.
Ndio.
Na wakemea katika jina la Yesu washindwe.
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 Washindwe Yesu Yesu Kristo. Naomba nikiamini kwa jina la Mkombozi Yesu Kristo Mnazareti. Tunataka tutoke. Leo ni tarehe ngapi?
Moja moja.
Na Mungu wetu ametupenda, tumetangulia kwa kanisa tarehe yetu. Hiyo ni kitu ya maana sana sana. Tumeanzia ndio masala, ndio mihuri yetu, kilo zetu tushinde za shetani. Kwa hivyo uko na freedom, uko na baraka. Tarehe 1 ukitangulia kwa Yesu unakuanga umebeba rubber stamp strong. Rubber stamp strong, hakuna shetani kukuweza. Kwa hivyo siku ya leo yetu tunafunguanga na mkate. Aliwapatia mkate, na hii mkate tukifungua inawapelekanga throughout. Nataka kuomba watoto wafungue na Mungu alinde sisi. Na masomo ninaona niliwaambia itakuja kuwa na vikwazo vigumu, watoto hawatakuwa wakisoma vizuri, wengine watakuwa wakisahau, wengine wakipotea. Lakini tukiomba Yesu wa Nazareti, watoto watasoma, watakuwa vizuri, mwanadamu hana uwezo. Ndio najulikana kwa kitambulisho. Some kitabu teremke sasa. Tarehe 1 ya leo, nashukuru Mungu kutufikiza. Wengi hawakutaka tufike, mwasi ilikuwa na mambo mingi, na ametufikiza tu, akitubeba akitupeleka kila mmoja mpaka tuko ng'ambo. Na nataka tuendelee kuwa ng'ambo. Wengi tumepata matanga, wengi tukafiliwa, wengi tukafanya nini, lakini hiyo yote ametufikiza ndani, akatufikiza tena ng'ambo. Tuyaonee shetani mbali, na shetani hatutamuona tena, amezikwa. Shetani azikwe na mapepo yake, kilo zake zime. Hata kama unitaki, wacha niongee mbele yako tu, usikie pumzi ile Mungu ameniweka. Chukua neno moja ndani, enda nalo, iwe rubber stamp kwako. Na alisema hivyo, kama alichagua mimi ndio taongea kwako, acha tuongee tu mwenyewe akuja amu. Amen. Na uvumi ile naenda imetosha kunitisha pahali popote. Hiyo ni rubber stamp. Ninyi ni watoto mmepigwa muhuri. Umechaguliwa, umechaguliwa.
Tumepigwa muhuri kubwa na Mungu wa amani. Tumechaguliwa na Mungu wa amani. Tumepigwa muhuri kubwa na Mungu wa amani.
Imba, ee binti Sayuni, piga kelele, ee Israeli, furahia na kushangilia kwa moyo wako wote.
Furahieni, tushangilie na moyo wetu wote. Mungu anatupenda watoto wa mami. Mungu anapenda Yerusalemu. Hata siri yetu mtu ajuangi. Vile tunaingia na kutoka mtu aju na hata juu inajulikana na Yesu. Na Yesu anakujua kuliko wewe kumjua. Kwa hivyo tushangilie, tukifurahi, akatutoa kwa ukoo yetu, akatutoa kwa vitina ya nyungu, bwana akatubadilisha. Ukienda pahali wanaanza vitina, naona tu hawa ni masetani, unaondokea tu. Anataka ushare nao, wanakuja na separate. Sisi Mungu akatunoa, akatubariki, akatuosha. Wane furahieni kuitwa wa mami, furahieni kuitwa Mungu wa mami. Furahi kuitwa Yerusalemu. Unasikia tu story ndio ziko kule. Hawa watu hawa watu. Kaa hivyo ukiambiwa hawa kuliko kuambiwa hivi Mungu. Tufurahi, tushangilie kwa kuwa anatupenda, akatuonyesha njia, akatuonyesha mabaya. Ni Yerusalemu ukikosa unajuanga tu nimekosa. Kweli ama uongo? Unasikia tu makosa na kuuma mpaka upige makofi. Uko huru of church, anakuruhusu kuongea naye dakika moja. Na ukisema tu Mungu wa mami anakusikia mara moja. Kwani kwa nini? Mimi nikipata shida mnakuanga nyinyi hakuna, naambiwa mshirika amekufa. Napiganga tu naambia Mungu, Mungu wa mami, Mungu wangu, nifungulie njia. Kwanza wewe maiti yenu mlipeleka ile nilisaidia. Nilikuwa na mambo mingi hiyo wiki tena nikasaidia wakina huyo nilikuwa naenda. Hii wiki nimesafirisha maiti mbili. Maiti mbili. Tuambie vile tulienda.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Nashukuru Mungu wa mami, kama Mungu tusaidia. Wakati tulikwama kabisa. Mungu tusaidia, tumepeleka vizuri, tumezika jana.
Na ndugu yake alitoka hapa akanidharau, akanitusi, akatupa kofia, akachoma kanzu, lakini watoto neno lilimpata. Mtoto alienda akatoa mimba, mtoto wa miaka 17. Na kutoa mimba, si ametoka hapa ako huru na watoto wote wako huru. Tunajua kufungulia papa imeingia. Kutoa mimba, mtoto hakujua kutoa nyungu inatolewa. Kumbe nyungu imeoshwa. Wiki sasa mtoto akarudi. Mtoto kumaliza siku 4 tumbo ikafura. Kwenda mpakani wakamwithdraw. Akarudishwa kwa nyumba. Akakufa. Mtu kwa nyumba hakukanyaga kwa huyo mtoto. Jana. Hata relative hakukanyaga. Hata ikawa tu maiti sasa naoza. Hata pesa ya kupeleka Lang'ata hakuna. Hata ya kupeleka wapi hakuna. Kupeleka mochari mtoto akiwa kwa nyumba. Ilibidi atafute nani? Ilibidi atafute mami. Na saa hiyo ndio nilikuwa nang'ang'ana na huyo mtoto. Ilibidi nipeleke yote. Ilibidi nipeleke yote hii wiki. Ndio nimefanya nikapeleka hiyo pahali wanaita silaha, inaitwa silaha. Na hii nayo nikapeleka pahali wanaita hiyo wanahitaji hapo nani? Jina ngumu. Jina sijawahi sikia jina kama hiyo. Wanahitaji huko Karani. Nikapeleka jamii. Na si rahisi kusafirisha maiti. Nilikuwa nimefika ile ingine, hiyo kasema saa hiyo kwa wiki moja nimesafirisha maiti tatu. Mimi ni mmoja. Kwa hivyo mimi nashukuru mlipata mama wa kutetea wengine. Boma lenu ni ya kutetea wanyonge, boma lenu ni ya kulinda watu, boma lenu ni ya Yesu kukaa ndani, boma lenu ni ya Yesu kuwatetea. Sasa walifukiza muhuri, wakisika na mimi nasika jana tena. Mama, tuambie vile watu wanasema. Baba yako.
Hii na mlimtoroka mkamwambia maneno yote. Ai, wakienda kule wanakuta tena. Kwa hivyo Yesu anapenda Yerusalemu, anazunguka kwa Yerusalemu kama roundabout. Kubali hiyo roundabout yake azunguka akikunyamuzia mamii, akikubariki, ako pamoja na sisi. Na alisema hata tutupa. Na ndiye anatuambia kwa hiyo kitabu tushangilie badala ya kuhuzunika. Tufurahie badala ya kuhuzunika. Maana yake ametuchagua. Haleluya. Asante.
Funza mengi mami.
Nimewafunza mengi.
Wanatulea na funzo mami. Huko kanisa inakuja inaleta biscuit kwa chakula mami.
Inafanya nini?
Wanapea budget.
Inakupatia budget.
Ndio mami.
Mama yake alienda na wazazi wakaacha Yerusalemu, wakaenda kwa kanisa inaitwa Tupendane. Inaitwa Tupendane. Asante sana, Mungu atakufunza vizuri, bali Mungu. Soma.
Furahia na kushangilia kwa moyo wako wote.
Unang'ara kama malaika. Bwana mahoho. Nao wakawachwa na hiyo t-shirt na makofia. Wakaambiwa muende muombe Mungu wenu hiyo mnaombanga kila siku. Msimuache Mungu wa mamii. Kwa hivyo watoto, hata wewe mwenyewe unaona tangu hiyo t-shirt ukivaa ndani unajisikia. Hata unasikia inatoa mawazo, inatoa kisirani. Ukisimama tu simama hapo tu vijana. Hapo. Ziletwe rangi 20. Wale walifaa hii wafaa ile jirani, ufae vile unataka. Sauli naona hatutaleta tena miaka 5 pale. Miaka 5 tu kama utakuwa hai. Sasa niliona mkikubali nirudie kwenda kulete, niwaambie washone yetu nashonwanga tu, ikichora, inashonwa, inalindwa, inawekwa dawa. Hata ukivaa unasikianga ikinuka. Inatibu mwili, iko na dawa. Hata ukivaa unajisikia kabisa, inafukuza kisirani. Na hii ilifukuza kisirani, watu walibarikiwa pia mpaka watoto wa msitu. Pia mpaka watoto wa msitu wakakatwa, watu wakakatwa, rudia hiyo kitabu.
Sefania mlango wa 3 mstari wa 14. Imba, e binti Sayuni, piga kelele, e Israeli, furahi na kushangilia kwa moyo wako wote, e binti Yerusalemu. Bwana ameziondoa hukumu zako, amemtupa nje adui yako, mfalme wa Israeli. Naam, yeye Bwana.
Sisi adui wetu ametupwa nje, kulialia kumetupwa nje, uoga imetupwa nje, kutafutwa na maadui imetupwa nje. Sauli adui akija tunajua vile tutamkemea.
Bwana yu katikati yako, hutaogopa uovu tena.
Hatutaogopa.
Katika siku ile Yerusalemu utaambiwa, usiogope, e Sayuni.
Yerusalemu tunaambiwa tusiogope, nilikuwa nimewaambia tusiogope. Kama unaweza enda pale ung'oe mpaka jura kwa macho.
Usiogope, e Sayuni, mikono yako isilegee. Bwana Mungu wako yu katikati yako.
Kutenda mema yako na mkono yako silegee, mguu yako silegee kufanya kazi ya Bwana, macho yako sielekee kuingia kuangalia Bwana, sauti yako silegee kuimbia Yesu. Utakuwa wa ushindi forever and forever, miaka na miaka. Hata waje majaribu aina gani, utakuwa ukiyashinda. Ukiona mpaka unaongea peke yako, unacheka, unasema mie ndi wa mami, mie ndi wa ma tiga kuchera kufanya mie ndarugirwe nga nikaiva. Asante sana. Mungu abariki maandiko hapo. Kimesema Yerusalemu usiogope, wewe ndio Yerusalemu. Usiogope hata likuja aina gani, usiogope hata likuja aina gani. Moja sitakangi roho yangu patia Mungu roho yako iende na wewe. Siku moja nitasimama kwa utukufu ya Moja mwambie asante. Wewe hukukaa, alikulinda. Yerusalemu amekwambia wewe ni Yerusalemu, anakupenda, amekwambia usiogope. Kwa yote natokea na yale tatokea, usiogope. Anasema hivyo, anako na wewe, amesema pahali popote ako na wewe. Mkono wa Bwana umekuguza, anakutingiza mwenyewe, anakutembeza mwenyewe, anafanya upumue mwanadamu hataki kule unakaa utakikani, koo yako ikutaki, dada zako hawakutaki, watu wako wote, lakini yeye anakupenda kuliko wote. Maana yako ulimkubali naye akakukubali, ukaitwa Yerusalemu na akaitwa Mungu wa Yerusalemu. Asante Yesu wa Nazareti, Mtakatifu wa Israeli, na kukutia shukrani. Umenilinda tu ukanipa nguvu ya kusimama hapa. Bila mwanadamu, kama ni mwanadamu angekubali. Miguu umenisimamishia takasa, roho yangu takasa, mwili yangu takasa, nyumba yangu takasa, takasa watoto wangu, takasa hii washiriki wangu, wala wanitaki toa. Yesu mtoe wakukumu ashindwe. Maadui zetu kanyaga, timu yao choma, nataka wasta yao choma, pesa zao konganisha, somu yao toa, Yesu choma. Utulinde Baba, tutakase kwa kuwa wewe ni Mungu wa Mungu wa ajabu, Mungu wa hali yetu toke kwako, mwanadamu toa, shetani toa, toa, toa. Baba ututakase kwa kuwa tutembeange ndani ya ushindi wako. Magonjwa ya miguu toa, kansa toa, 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 pepo toa, dawa toa, Yesu toa, Yesu toa, kila sukari toa, kila kansa toa, asima toa, kuki toa, shetani hama. Tusaidie Baba, yale tukuomba haula ndani kutulipiza hii mwezi, ndani ya hii mwezi ushinde.